Mimi naitwa Alex Wainaina na ni mwendeshaji wa pikipiki hapa Nakuru Town. Lakini wakati tulipokuwa tunachaguana tulikuwa tumepromisiwa tutakuja kuangaliwa kwa njia ya juu, lakini kwa saa hii mimi hata siyuko kazi, sababu hii mafuta yenye inauzwa ya pikipiki hauwezi ukabeba mtu ukapata kitu, sababu watu wote wanalia, serikali inawaumiza, haiwaangalii. Mimi kama mwana bodaboda saa hii hata nataka nitafute kazi ya kufanya, sababu pikipiki hainisaidii. Lakini wakati tulipokuwa tunachaguana tulikuwa tumepromisiwa sisi kama wanabodaboda vile tutakuja kuinuliwa, lakini hiyo kuinuliwa mimi sijawahi ona hiyo kuinuliwa na macho yangu. Kama saa hii wanabodaboda hata wenye walikuwa na pikipiki za loan wote wamenyang'anywa, sababu hawezi kulipa loan ya pikipiki na hii mafuta ya saa hii. Saa hii serikali isipoangalia watu wengi watakuwa wakora, na ni watu wenye walikuwa kwa kazi zao, lakini saa hii mafuta hiyo yenye iko haiwezi ikafanya biashara. Sababu ni biashara gani utafanya na mafuta ikiuzwa shilingi 220? Ni kazi gani utafanya ukiwa mwanabodaboda, ama ni customer mgani mwenye utapata mpya atakulipa pesa ndio uweze kuweka hiyo pikipiki mafuta? Kwa hivyo kwa saa hii sisi kama wanabodaboda hatuyuko kazi, tunaamka asubuhi tunakuja hapa town, lakini ni kukaa tu, sababu customer akikuja kwa pikipiki yako umwambie mahali alikuwa anaenda na shilingi 50 ni 80 bob ama ni 70 bob, hawezi enda, anakataa kuenda. Sasa saa hii sisi tuyuko kazi, tunakuja tunakaa hapa, jioni ikifika hata kitu ya kurudi nyumbani na watoto, ya kurudi nyumbani ndio upelekee watoto hakuna. Lakini wakati tulikuwa tunachaguana, si tulikuwa kazi na ndio tuliipigia serikali kura ndio izidi kutuinua, lakini kwa saa hii hao ndio wametuangusha. Hao wamama kibanda walikuwa wanatajwa na wana bodaboda walikuwa wanatajwa, mimi naona walikuwa wanatajwa wakuja waadhirishwe, lakini kwa saa hii hata kura leo irudiwe, sidhani hata anaweza pata kura hata nusu ya ile yenye alipata wakati tulimchagua, sababu hatumuoni kama president, tunamuona kama mtu wa kuja kutuumiza. Saa hizi tu yuko kazi, saa hii tumekaa hivi, watu walikuwa kazi, saa hii sisi hatuyuko kazi kama wana bodaboda. Sidhani, labda wenye wako kazi, labda wenye wako kwa maofisi, sababu kila kitu kimepanda. Kama ni unga tulikuwa tunaambiwa itaanguka kwa siku 100, hiyo unga mimi sijawahi patana nayo. Na kama kuna mtu anajua mahali inauzwa, akuje aambie watu wa bodaboda mahali unga inauzwa bei ya rahisi ni mahali fulani, sababu tunatafuta, yani tunatafuta kwa njia zote, lakini tujapata maisha kama ile yenye tuko nayo saa hii. Mimi tangu nizaliwe sijawahi ona umaskini kama ile yenye iko kwa hii serikali. Changamoto zile tunapatana nazo kwa customers wetu ni customer kukosa kufika bei, sababu mahali ulikuwa unalipisha yeye shilingi 50, ukimuitisha shilingi 70 ama 60 atoi, anakwambia hata yeye amenyanyaswa kwenye anafanya kazi. Alafu sasa changamoto zingine kama mambo na insurance ya pikipiki, saa hii hata imeelekea kutulemea kuweka. Imeelekea kutulemea kuweka, sababu hata pesa yenye ya kuweka hiyo insurance hakuna. Mambo ya kurenew driving license, ukienda kurenew unakuta inakuwa na charges, inakuwa iko na shida. Mimi kwa wanabodaboda, ile kitu yenye iko tulikuwa tunaomba kama kuna vile kunaweza patikana njia nyingine ya mafuta ishuke ndio tuendelee na kazi yetu. Sisi hatuna haja na kazi ingine, sababu pikipiki yangu imeniajiri kama mafuta inaweza rudi mahali ilikuwa. Affordable housing sisi hatutaki, sababu kama unakuwa wewe unaishi kwako, una haja gani ya nyumba? Hauna haja ya nyumba. Sababu kama mimi tuseme kwa mfano nikuwe ninaishi kwangu, ukiniambia mambo ya nyumba na maisha ikuwe vile iko hivi, tafadhali ulale nje ukuwe umeshiba kuliko uende ukae nyumba affordable house na uko njaa. Unawezaje upate pesa ya kulipa hiyo nyumba? Hautapata. Sasa mimi kitu yenye naona kwa hii serikali yetu Ni irudishe maisha, irudishe maisha, ile maisha yenye ilikuwa hapo nyuma irudi tu, sisi tuendelee na maisha. Unaona hizo nyumba zenye zinatengenezwa hizo affordable house hazitapatikana na mtu maskini. Hata zenye ziko hapa, unionyeshe hii zenye ziko hapa Nakuru, maskini mmoja amepata hizo nyumba na ziko kwao. Kweni hao wenye wanaishi ndani walitoka wapi na si wakaaji wa area hiyo yenye zinatengenezwa? Sasa hizo nyumba sioni kama zitasaidia maskini, hizo labda zisaidie matajiri tu, ndo wanazidi kuumiza maskini. Mimi ile ahadi zote tuliambiwa wakati serikali ilikuwa inatuomba kura, mimi sijaona hata moja, hata kusikia na jirani yangu sijasikia. Labda ziwe zinafanyiwa pembeni pembeni, ndani ndani, huwa kwenye sisi hiyo habari haitufikii. Lakini kulingana kwa mtazamo wangu wa mahali popote mimi nafika kama mwana bodaboda, si tunazungukaga kama kaunti hivi, unakuta mtu unaweza zunguka mahali kwingi, lakini sijaona ati mtu mwenye anasifu serikali ahadi walio ahadi hiyo ati inatekelezwa, sijaona. Kama mimi nilikopa Hustler Fund na silipagi, sababu hata pesa ya kulipa itatoka wapi? Hizo Hustler Fund shilingi 500, kama ni wewe unaweza kula shilingi 500 kwa dakika ngapi? Kwa dakika ngapi unaweza kula shilingi 500? 500 saa hii, hata shilingi 1000 saa hii imekuwa useless. Ni pesa huwezi simama ati usaambia watu niko na pesa sijui shilingi 1000. 1000 saa hii ni pesa huwezi tajia mtu, ni pesa hakuna. Saa hii maisha vile iko, sioni mimi ati kuna chenji hata kafadhali pale nyuma kuliko sasa hivi.